Tumejifunza tu mambo mengi katika hili darasa ya kwamba tuwaelimishe watu kiujumla. Kitu kama hicho.
Kuhusu nini?
Kuhusu madawa ya kulevya nini, masigara, mavitu yasiokuwa na maana yani. Yaani kitu kama hicho.
Ukibahatika kuwa balozi, ni jambo gani kubwa zaidi utalikazia?
Yaani kitu cha kuzingatia ni kwamba bwana, tuache haya madawa kulevya na nini, mapombe nini, bangi. Kwa hiyo tunatakiwa tuipinge au mnasemaje? Yaani tunatakiwa tuipinge yani. Ili isiendelee kutokea haya maafa ambayo tunayaona. Kwa hiyo tuna yani ni uhakika.
Hakika kubwa Kweli kenyonyo.
Njia gani kuyapinga hayo?
Manyimbo na makomedi, yani tunaweza tukatumia taarifa hizo kwa komedi na mziki na nini. Kwa hiyo hivyo vitu vinaweza vikasaidia katika elimu au katika jamii ambayo unaiona.
Kwa majina naitwa Badiment. Huko ndani tumepata elimu na tumepata utaasisi wa elimu, tumeletwa hapa na tumesikiliza. Yaani tunaenda kwa mtaani kama mabalozi kuambia ache vitendo vya mirungi, wa kula bangi, shisha, hiyo kitu ni mbaya, inaathiri ubongo. Unakuja unakufa kwa sababu hiyo kitu ni mbaya. Hiyo kitu inaitwa bangi ni mbaya, shisha ni mbaya, kitu ni mbaya sana.
Uliopata ndani.
Ya huo ndani nimepata elimu ya kuhusu mambo na madawa ya kulevya. Ni hatari tu kwa afya yenyewe. Mimi ndo nimepata kuelewa hivyo. Alafu watu wengi waache kutumia mavitu.
Kwanza naitwa Mdufudu wa Chuga stani hapo ni gani? Unajua ni staili gani yenyewe? Ama elimu tuliojifunzaga yenyewe huko hivyo ni gani yenyewe unajua? Ni mambo na mani gani tu kwa Tanzania, ni waache madawa kulevya yenyewe kama unavyoni gani mashada yenyewe na mavidonge hivyo tu yenyewe. Afu Chuga sasa tutumiagi kitu yoyote hapa duniani, yani mali inatumika. Sisi tunatumiaga, unajua gani nini? Ni pepo na maboboro ndo tunaotumia, chana hiyo shada, ila tunatoa maelimu tu yani. Pepo si maboboro dingi langu wenyewe. Pepo si mahindi jomba, unaniletea staili gani yenyewe? Ndo ma pepcorn. Mi pepcorn ukiniletea hata kilo 70 mimi nakukalishia yani. Mi ujumbe wangu naotoa nyo kama mi kama pastor wa Chuga hapa hivi yenyewe. Mi kama mtumishi wa Mungu hapa hivi Chuga. Mi natoa tu elimu yangu moja hivi, ujumbe fulani. Waache kutumia, maana sasa wanaelewa kabisa kwamba ni mbaya, tena wanatumia. Uweze kuona kama vile ni mbaya jomba langu wenyewe. Waachana na hiyo mambo ya mabangi yenyewe. Hata kama ni bangi unavuta nego ni gani, yani kwa ustaarabu wake yani. Kwa kushtua yani. Mapombe sasa unaona madada zetu wanavonigani yenyewe kila siku huko hivyo. Hivyo tu ndio ujumbe nao waambia wapenzi watazamaji.
Kwa majina mimi naitwa Joseph Kileo almaarufu kama Chuga Boy, natokea jiji la Arusha. Leo nimepata bahati ya kukutana na taasisi husika ya kupambana na madawa ya kulevya ambayo wametupa semina ya kujifunza kujua jinsi gani tunaweza tukatumia sanaa yetu kuweza kutoa elimu kuhusu madawa ya kulevya, na tumejifunza mengi na tutayafanyia kazi. Baadhi ya vitu ambavyo nimejifunza vya muhimu kabisa ni kuhusu Sober House, ambapo ni mraibu anaweza akapata fursa ya kwenda kupata matibabu kule. Na kitu kingine pia ambacho nimejifunza kwa haraka haraka ilikuwa ni matumizi ya afya ya akili kwenye kujitoa kwenye uraibu wa madawa ya kulevya.